Mtazamaji, na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Serikali imejipata kikaangoni baada ya vifo vya watu zaidi ya 20 katika kaunti ya Kirinyaga kutokana na unywaji wa pombe haramu. Maafa hayo yamejiri mwaka mmoja tangu naibu wa rais Rigathi Gachagua alipozindua kampeni ya kumaliza pombe haramu katika eneo la kati ya Kenya, juhudi ambazo zinaonekana kuambulia patupu. Je, tatizo liko wapi? Clement Masomo anaangazia kwa kina swala hili.
That in a location, we cannot have the chief at the same time have the illicit alcohol. One has to give way. And since alcohol cannot make a decision because it has no mind, the person to make the decision is the chief. So chief aamue kama ni yeye atakaa kwa location ama ni pombe. Si ni uamuzi rahisi sana. And I've told them they have 11 days towards the end of this month to make that decision.
Huyo alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akitoa hotuba yake takriban mwaka mmoja uliopita alipokuwa ameanzisha mchakato wa kampeni ya kumaliza pombe haramu katika eneo la Mlima Kenya. Matamshi ya Gachagua wakati huo yalijiri mwezi mmoja baada ya kufanya vikao na wakuu wa usalama eneo la kati ya nchi ili kuweka mikakati ya kukabiliana na pombe haramu. Mkutano huo ulifanyika katika makazi ya mratibu eneo la kati mjini Nyeri. Hata hivyo, inaonekana matamshi ya Gachagua yalikuwa maneno matupu bila mashiko.
We have a problem with people who have opened factories in their houses and distilleries under unhygienic conditions and they are not licensed. That we have a problem.
Mwaka mmoja baadaye, taifa na hasa eneo lililolengwa la Mlima Kenya lingali linapambana na jinamizi la ulevi na uraibu wa pombe haramu.
Na nimeolewa, niko na mume anaitwa Mugo. Lakini sasa tumekasirika juu ya pombe. Pombe kila saa, kila saa pombe. Kuna bradhangu ako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi na haoni?
Siku tatu zilizopita, kijiji cha Kangai, kaunti ya Kirinyaga, kilipoteza zaidi ya watu 13 waliofariki baada ya kubugia pombe haramu na wengine zaidi ya 15 kupoteza uwezo wa kuona.
Nakuja hapa kwa mama yangu, amekunywa pombe, sijui ni pombe gani amekunywa. Watatu wengi, wazazi wengi walikufa jana, leo walikufa, hata Kerugoya alikufa, hata hapa Karia walikufa wanane. Sijui tutapeleka wapi wasa watoto wetu, tutapeleka wapi, tutaenda wapi?
Na sasa Gachagua amerejea na kutoa kucha zake. Akizungumza mjini Kutus, kaunti ya Kirinyaga, naibu wa rais ametangaza kuhamishwa kwa maafisa wa usalama wa kaunti hiyo, akiwalaumu kwa kuzembea kazini na kushindwa kukabiliana na vita dhidi ya pombe haramu.
Na mimi nataka nitangaze leo, serikali imechukua hatua kali. The county commissioner, the county police commander, the county investigation officer CCIO, the county AP commander. We are withdrawing them from this county, warudi Nairobi.
Kando na kuhamishwa, Gachagua ameongeza kuwa serikali itaanzisha uchunguzi dhidi ya wote waliokuwa uongozini na kuchukulia hatua yeyote atakayepatikana na hatia ya kushirikiana na wauzaji wa pombe haramu.
Na tunafungua inquiry, wachunguzwe wale ambaye walisababisha vifo za watu wetu for failing to act, watachukuliwa hatua.
Tukifunga bar, hao wanatoa, hawatoi kodi kwa serikali, wanatoa kodi kwa Bar Owners Association. Wanakataa kulipa tax ya serikali ya license, lakini wanaweza kulipa hiyo. Hiyo group ndio inaendanga kotini.
Hiyo hatutakubali hapa Kirinyaga County, maanake mlituchagua ili tuhakikishe ya kwamba tumewalinda na tumewachunga kama kiongozi.
Gachagua pia amelaumu idara ya mahakama kwa kuachilia washukiwa kila wanapofikishwa mahakamani, huku akitoa wito kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuchukulia hatua maafisa wa idara ya mahakama wanaosambaratisha juhudi za serikali za kumaliza pombe haramu.
Na mimi I want to appeal to the Chief Justice, Lady Justice Martha Koome. Wewe Martha Koome ni mtoto wetu hapa katika Mlima Kenya. Imekuwaje koti zako watu wote wakiwa wako na ile pombe baya, wanaenda mnapatia order waendelee kuuza sumu kwa watoto wetu?
And I want to plead with all the agencies ambao wanahusika.
The Director of Public Prosecution, our judiciary na our security agencies and members of the public. Tufanye kazi pamoja, tusionekane kama tunabishana, because tukibishana mwananchi wa kawaida ndiye anaumia.
Ila hii si mara ya kwanza kwa serikali kuzungumza kwa ukali dhidi ya pombe haramu, na iwapo yatasalia tu kuwa maneno matupu kama ilivyoshuhudiwa awali, basi ni Wakenya watakaozidi kuumia kutokana na unywaji wa pombe hatari. Clement Masombo, KTN News.
Imebainika kwamba maafisa wengi wa polisi wanashindwa kutekeleza majukumu yao.